Hello, natumaini uko poa sana na nikukaribishe kwenye channel yako pendwa sana, na leo nakuletea yale majina ya kike mazuri sana ya Kikristu, lakini yale yenye herufi A na yenye maana nzuri sana, yani special kabisa kwa ajili ya kumpa kabinti kako special. Ehe, unakokapenda sana kale, basi kaa kwa kutulia kabisa. Yanaweza kawa pia wakawa mapacha, basi ukawachagulia majina yao mazuri ya herufi A. So cha msingi ni kuangalia video mwanzo hadi mwisho ili upate maana zote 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 zote. So karibu sana, na kwa kuanza naanza na Autumn. Hili ni jina la masiku nini, vipindi vya dunia. Hii ni autumn, maana yake msimu wa mavuno. Kwa hiyo kama mtoto wako umemzaa kwenye msimu huo, basi ni vyema ukamuita Autumn. Lakini kuna Abriele. Abriele maana yake Mungu ni nguvu yangu. Yes, mtoto wako atakuwa akitumaini kwa Mungu na Mungu ndiye atakuwa kwake kwanza na sio vinginevyo. Lakini pia hapa tuna Eileen. Eileen maana yake ni mwanga. Yes, nuru, mwanga. Mtoto wako atakuwa wa nuru, wa mwanga. Ehe, jina zuri sana, very unique, Eileen. Binafsi namjua Eileen ni mmoja tu kwenye maisha yangu. Sasa kuna Alexandra, maana yake mtetezi wa watu. So mtoto wako atakuwa mpiganiaji haki za kwake, lakini pia na kulinda haki za wengine. Ndio maana tunamuita Alexandra, yaani mtetezi wa watu. Lakini hapa tuna Alet, hii maana yake ni ahadi ya Mungu, na siku zote ahadi za Mungu huwa ni nzuri, zenye mafanikio, zenye matumaini mema na matarajio mazuri. Kwa hiyo ukimuita Alet, maana yake unajua kuna agano wewe na Mungu. Kuna Aim. Aim maana yake mpendwa. Sasa pia maishani mwangu namjua Aim mmoja tu. Kwa hiyo wewe hapo ukimpa mwanao, hili ni jina unique sana sana sana. Hapa pia tuna April au April, maana yake msimu wa matumaini. Sasa kama umemzaa mtoto wako mwezi wa 4 au unajisikia tu kumuita April, basi unaweza ukampatia hilo jina. Lakini namba 8 kuna Arabella, maana yake uzuri wa Mungu. Yes, Mungu ni mzuri kweli kwenye maisha yetu na amekuwa yeye ndio provider wa kila kitu. Kwa hiyo ukimuita mwanao Arabella utakuwa unauenzi uzuri wa Mungu maishani mwetu. Lakini kuna Ashlyn, maana yake mwangaza wa Mungu. Yes, mwangaza wa Mungu upo kila siku kwenye maisha yetu, hivyo sio vibaya ukamuita mtoto Ashlyn. Haya, namba 10 tuna Augusta. Ehe, Augusta maana yake mwenye heshima ya kiroho, na huyu mara nyingi lazima awe amezaliwa mwezi wa 8, kwa sababu pia huo ni mwezi wa 4, au kama una mpendwa wako amezaliwa mwezi wa 8, basi unaweza kumuita hivyo mwanao ili kuenzi. Haya, tuna Ariela, maana yake simba wa Mungu. Yes, simba wa Mungu, jeshi la Mungu, ndiyo maana ya Ariela. Hongera sana kwa kumpata mtoto wako wa kike, na ukimuita Ariela basi itakuwa inapendeza sana. Angelica, yani huyu mtoto mzuri kama malaika vile na tabia zake kama malaika, basi unafaa kumuita Angelica, jina zuri sana kwa ajili ya binti yako mzuri kabisa mrembo. Hapa pia tuna jina lingine ambalo ni Amanda. Yes, Amanda ni jina zuri ya Kikristo, unaweza kumpatia mtoto wako, maana yake mwenye kupendwa, huyu ndiye Amanda. Ehe. Sasa usimpe mtoto jina tu ili mradi jina, lakini mpe jina kulingana na maana nzuri, ehe, ili aweze kuishi vizuri. Kuna Adalia, maana yake Mungu ni haki. Ada, Adalia, baba Adalia na mama Adalia, majina mazuri sana haya. Haya, Mungu ni haki ndiye maana ya Adalia. Lakini tuna Amelia. Amelia maana yake mwenye juhudi na neema. Sasa kama unapenda mtoto wako aje kuwa mchapakazi, mtu mwenye juhudi, anatia nia, anafanya mambo yake kwa ufasaha, basi Amelia jina zuri kabisa na linamfaa. Lakini hapa pia tunalo jina lingine Arina. Arina maana yake amani ya Mungu. Yes, Arina, jina zuri sana Arina, maana yake amani ya Mungu. Lakini pia tuna jina lingine linaitwa Arnika, maana yake uponyaji wa asili. Sasa kama mtoto wako unataka awe anaponya kwa maongezi, anaponya tu kwa kumtazama, basi unaweza ukamuita Arnika, jina zuri sana, very unique name. Haya, hapa sasa tuna Adriela, maana yake watu wa Mungu, yani huyu ni mtu wa Mungu. Ehe, yani yeye chimbuko lake ni Mungu na tegemeo lake ni Mungu, basi ndio Adriela. Lakini hapa pia Tuna jina lingine ambalo ni nini? Ni Aila, maana yake mti wa uzima. Huyo mtoto wako atakuwa ni mti wa uzima, atakuwa ni kijito cha matumaini. Basi jina zuri sana. Na sasa hivi tunaelekea kwenye jina la 20. Tafadhali sana, kama bado huja subscribe, basi huu ni wakati wako. Subscribe, like na kucomment. Amika maana yake rafiki wa kweli, jina zuri sana Amika. Halina mambo mengi, simple lakini la ukweli kabisa. Sasa hapa tuna Anaya, Anaya baby, maana yake Mungu ni msaada wangu. Majina mazuri sana haya kumpa mtoto wako wa kike, mtoto wako kipenzi chako hicho. Ehe, wakina baba, wakina mama, wapende watoto majina mazuri kama Anaya. Ehe, kuna Anora, jina zuri sana, maana yake heshima ya Mungu. Mungu ametuheshimisha, Mungu anatupatia heshima kwa watu. Basi ukimuita binti yako Anora ni jina zuri sana, ehe, kwa upande wake. Lakini kuna Azrina. Azrina maana yake amani na upendo wa milele. Jina zuri sana lenye upatanisho, ehe, mzuri sana. Amani na upendo wa milele ndio maana ya Azrina. Lakini pia tuna Aksa. Yes, Aksa ni zawadi ya Mungu. Ehe, hii ni kutoka kwenye Biblia kabisa. Aksa maana yake zawadi ya Mungu. Jina zuri sana kumpa mtoto wako wa kike, very unique name. Tupo jina la 25 sasa. Amalina maana yake tumaini la milele. Jina zuri Amalina, very unique names. Na niendelee tu kuangalia video mwanzo mpaka mwisho ili uendelee kupata majina mengine. Pengine mengine umewahi kuwasikia, lakini mengine yatakuwa ni mageni. Sasa hapa utapata fursa ya kujua jina na maana yake. Aliza maana yake furaha ya Mungu. Aliza. Furaha ya Mungu. Tunaendelea mbele kwenye jina lingine tena, na hapa tuna jina la 27, Amabel, maana yake mpenzi wa Mungu, yule ambaye Mungu ndiye kipenzi chake na tegemeo lake, basi utamuita Amabel. Jina zuri, very simple. Na uzuri nimekuletea majina fulani ya kishua sana haya, na utafurahia kuyaona. Ania maana yake mwenye huruma. Yes, unampa mtoto jina unique. Mtoto akiuliza, akimuona anasema, ah, mmefikiria vipi kupata hili jina? Mmelitoa wapi hili jina? Majina mazuri yanavutia. Ehe, basi unaweza kumuita pia Amara, maana yake neema isiyoisha. Ili jina la Amara liko kote kote, liko kwenye Uislamu, lipo pia kwenye Ukristo, kama ambavyo Anaya lipo kwenye Ukristo, lipo kwenye Uislamu. Amanda pia. Majina haya yote yako kote kote. Aviana maana yake mwenye pumzi ya maisha. Hili jina zuri sana kumpa mtoto wako. Hili ni jina la 30. Tunazidi kusonga mbele, vumilia kidogo tu, basi utakuwa umeona majina yote. 31 tuna Anaviv. Yes, Anaviv maana yake maisha mapya yenye neema. Majina haya yote yana maana nzuri na very unique. Anaviv. Kisha kumsikia mtu anaitwa Anaviv wewe, basi wewe unaweza kumfanya mtoto wako aitwe hivyo. Lakini kuna Aholibama. Aholibama maana yake hema yangu ni juu. Yaani wewe mtu ambaye wa cheo cha juu, ndio maana ya Aholibama. Jina very unique. Binafsi ndio kwanza nimelisikia hapa nilipokuletea wewe. Afia, jina lingine hilo. Apia au Afia, nafikiri jina hili latamkwa hivi, basi maana yake anayependwa, ndio jina lake hili, Apia au Afia. Ehe, jina zuri sana hili. Lakini kuna Abigail, maana yake mwenye hekima na busara, mwanamke mwenye hekima na busara zake ndiye wa kuitwa Abigail. Jina hili hapa najua unalijua, umesha kulisikia, lakini nimekuletea pia kwa sababu ni jina lenye maana nzuri sana. Kuna Ahlama, maana yake ndoto nzuri za kiroho. Yes, kama unataka mwanao umempata kwa maono mazuri kutoka rohoni, basi unaweza kumuita Ahlama, jina zuri na very unique. Lakini pia tuna jina hapa lingine Aimara, maana yake mnyenyekevu wa Mungu. Majina yote haya yana devotion kwa Mungu, yana maana nzuri. Mpe mtoto majina ambayo yana maana nzuri, na ndio haya hapa ambayo nimekuletea, nimekuwekea hapa, usipate shida ya kujiuliza. Lakini kuna Aurelia au wengine wanasema Aurelia, maana yake dhahabu ya mbinguni. Yaani majina yote nakuwekea hapa yana maana nzuri, yana tunu. Majina haya yote yamebarikiwa kwa kweli. Sasa tunaenda jina lingine la Aviela, maana yake Mungu ni baba yangu. Majina yote haya ni mazuri sana, yenye kumtukuza Mungu na kuleta mafanikio kwa watu ambao wanakuja Kuyatumia kwa sababu wenyewe yako kimungumungu zaidi. Lakini kuna Aila, maana yake mwanga wa mwezi. Ehe, mwanga wa mwezi ndio Aila. Majina yote haya ni mazuri, na sasa hivi tunakwenda kwenye jina la 40 ambalo sio lingine bali ni nini? Ni Alicia, maana yake mkarimu na mwenye busara. Hili ni jina la enzi kidogo, lakini aliishi hamu kwa sababu lina maana nzuri. Kwa hiyo nimeona nikuletee na lenyewe uone maana ya Alicia au Alicia, maana yake mkarimu, mwenye busara. Lakini Adeline, Adeline maana yake neema ya Bwana. Majina yote haya mazuri sana, very unique names. Ili Adeline lipo, wengine Adelina, lakini yote haya ni majina mazuri yenye maana nzuri. Abela maana yake pumzi ya Mungu na uzima, ndiyo maana ya Abela. Jina zuri sana hili kumpatia mtoto wako wa kike. Ehe, majina haya ni ya watoto wa kike ya Kikristo jamani. Ehe, lakini pia kuna Adelaide, maana yake heshima na adabu. Mtoto wako atakuwa mwenye heshima, mwenye adabu, mwenye kuheshimishwa huko duniani, basi utamuita Adelaide. Majina mazuri sana. Wakina Adelaide wazuri na wamechangamka sana. Lingine ni Oden, maana yake rafiki wa moyo safi. Yes, mtoto wako atakuwa ni rafiki mzuri kwa wenzake, atakuwa akijishughulisha na mambo mazuri, basi ndiyo maana ya Oden, rafiki wa moyo safi. Lakini pia tunalo jina la 45 Odria, maana yake nguvu ya kipekee. Yes, mtoto wako atakuwa na nguvu, ujasiri na moyo wa upambanaji na moyo wa kiume kabisa utakuwa umempatia ukimwita Odria. Ehe, lakini kuna Adelia, maana yake Bwana ni haki yangu. Yes, majina mazuri yote haya yenye kumtukuza Mungu na kuleta mafanikio kwa watumiaji wake. Sasa hapa pia tunalo jina lingine Amaria, maana yake Bwana amesema au Bwana ameahidi. Majina mazuri sana kusikiliza ahadi za Bwana, ahadi za Mungu wetu, unajua ni nzuri na za uaminifu siku zote. Lakini pia tuna Aniela, maana yake mjumbe wa Mungu, huyu ndiye Aniela. Majina yote haya ni mazuri na yenye kumtukuza Mungu. Aniela, mjumbe wa Mungu huyu. Lakini jina la 49 ni Abiela, maana yake Mungu ni baba yangu. Yes, Mungu ni baba yangu, na ndio maana niko hapa mimi na wewe kukuletea majina haya mazuri kabisa. Ehe, umpe mtoto jina zuri lenye kuwa na maana nzuri. Na jina la mwisho la 50 maana yake ni nini? Linaitwa Ahriele. Ahriele, jina zuri, very unique, na maana yake Mungu ni mwangaza wangu na mlinzi wangu. Basi nashukuru kwa kunisikiliza mwanzo hadi mwisho. Comment hapo.